Tuko sasa na mpango mpya wa Social Health Insurance Fund ambayo sasa haibagui. Hata kama huna kazi, wewe ujisajili, kwa sababu kama hautakuwa na pesa ya kulipa bima, serikali ya Kenya itakulipia bima ya afya, ndio kila Mkenya aweze kupata nafasi ya kutibiwa bila ya kushughulika na hali ya mali ya mwananchi yeyote. Nyinyi mnanielewa? Ile mpango ya NHIF ilikuwa ni mpango ya watu ambao wako na kazi, lakini tumesema tunataka kuweka mpango ambayo inasawazisha Wakenya wote. Kama uko na kazi ama hauna kazi, wewe uko na haki ya kutibiwa, wewe uko na haki serikali kushughulikia mambo yako ya afya. Ni kweli ama si kweli? Mi nauliza nyinyi watu wa hapa inaitwa Nyamache. Sasa mi nataka niwaulize, kwani ikisemekana wewe kama huna kazi inamaanisha ya kwamba wewe huhitaji matibabu? Si kila mtu anahitaji matibabu? Ndio tumesema kila mmoja wenu hapa nataka mjisajili katika mpango mpya ya serikali ambayo itaondoa ubaguzi ambayo imekuweko ya kwamba wale watu wanapata bima ni wale watu wako na kazi. Tumesema safari hii hata mtu mwenye hana kazi hapa nyumbani pia na yeye asajiliwe, apatiwe afya. Kama hana pesa apatiwe bima, na kama hana pesa yeye alipiwe na serikali ya Kenya, ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Watu wa Nyamache, mnanielewa? Mnanielewa? Lakini wewe hauwezi kupata hiyo mpango kama hujajisajili. Mimi nawauliza kila mmoja wenu, we now have a new program under universal health coverage that is going to make sure that every citizen of the Republic of Kenya, whether they have a job or they don't have a job, they will be part of our health program and health insurance program. Those who do not have money, the government of Kenya will pay for them, and those who have money will pay gradually. Tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya ako na matibabu. Community health promoters wako hapa, watashughulika na hiyo maneno. Na tuko na community health promoters kama hawa 108,000 Kenya mzima kutusaidia kuhakikisha kwamba mambo ya afya inaanza pale mashinani.